The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Tulikuwa tunazungumza utukufu, Injili ya Yesu Kristo. Mada ya leo ni ile Injili tukufu ya Yesu Kristo, Paulo anaita siri ya Injili. Ni siri. Injili ni siri. Nilikuwa nasoma toleo la Agano Jipya kwamba badala ya siri humuita mpango wa siri wa Mungu, mpango wa siri wa Mungu. Lakini kabla ya kuanza, hebu tufanye mapitio. Hebu tuende kwenye barua ya kwanza kwa Timotheo ya 16 kisha tuingie kwenye mada. Mstari wa 16 unasema, lakini kwa ajili hiyo nalipokea rehema, ili Yesu Kristo aonyeshe kwanza ndani yangu rehema zake zote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini hata uzima wa milele. Biblia katika Kireno inasema, ili ndani yangu moja kuu. Hapa Paulo anasema, mimi nilikuwa wa kwanza. Kwa maneno mengine, Musa alikuweko, manabii walikuwepo, Yesu Kristo alikuwepo. Yesu wa Nazareti alikuwa na miaka 33 katika dunia hii. Kulikuwa na mitume 12. Siku ya Pentekoste iliwadia, maelfu walikuwa wameongezwa kwa kanisa, lakini Mungu alikuwa bado hajaondoa umbo hilo. Kwa sababu Paulo anasema, Paulo aliwatesa Wakristo na kuwalazimisha kukufuru. Lakini basi baadaye ndiye mtume wa mwisho. Na Mungu anajidhihirisha kwake na kusema kwamba yeye ndiye wa kwanza anayemchagua kuwa kielelezo cha uzima wa milele. Ina maana kwamba hapakuwa na mfano. Sema hakukuwa na mfano. Kwa sababu unasoma nami kwa uwazi, sawa? Kwa sababu kuna watu wana shida na ninachosema. Na ninashangaa, je, wanaweza kuwa kwamba wana pazia machoni pao au katika ufahamu wao? Haya, kuna watu wanaotusikiliza na wana vifuniko katika ufahamu wao. Kwa sababu hapa inasema, sijui kama hiyo ni Kihispania au nitakuwa nikiona maono. Lakini inasema hapo, Paulo anasema, lakini kwa sababu hii nilipata rehema ili Yesu Kristo anionyeshe mimi wa kwanza. Je, unajua kuwa miongoni mwetu kuna watu wanaotuita na kusema, tazama, umefadhaika. Wewe ni fake. Habari. Na lakini mmoja anawaambia, lakini imeandikwa, Bwana, si umesoma? Ndiyo, nilisoma, lakini sio hivyo. Lakini basi inawezaje kuwa? Watu wamechanganyikiwa sana, ni hali mbaya sana, sivyo? Wanasema hapana, hapana, sio hivyo. Na ikoje? Kwa njia nyingine, lakini sio kama unavyosema. Lakini inasema hapa, Paulo alikuwa wa kwanza ambaye Yesu Kristo alimchagua kama mfano wa wale ambao walipaswa kumwamini kwa uzima wa milele. Kwa nini yeye ni wa kwanza? Kwa sababu Paulo alikuwa Farisayo wa Mafarisayo wa kabila la Benyamini. Miongoni mwa Wayahudi alikuwa mwaminifu zaidi. Kwa hiyo mfano huo wa dini ya Kiyahudi, mfano huo wa muumini ambaye alikuwa ulipita. Anasema mimi nachukulia kila kitu kuwa ni mavi, takataka. Unajua samadi ni nini, sivyo? Vema, Paulo anasema, tazama yote niliyokuwa, kwamba nilipita wengine katika Uyahudi, naona kuwa takataka. Kwa sababu sasa walinionyesha njia tofauti. Aliita njia mpya. Na ninakuambia haya ili kupata umakini wako. Kwa sababu unajua kwamba watu wanakujia na kusema, haya, lakini nyinyi ni wa ajabu, ninyi tu ndio nimewaona. Katika uzoefu wangu wote. Ndiyo maana wanatupigia simu na kutuambia kwamba tunakosea, kwa sababu kwa vile hakuna aliyewaambia hivyo, wanatuona sisi ni wa ajabu. Hata hivyo, ajabu yetu ni kwamba tunaona vitu ambavyo wao hawavioni. Sasa, kwa nini tunaona vitu ambavyo wao hawavioni? Kwa sababu macho ya ufahamu yalitutia nuru, na wao hawajaangazwa. Ukishapata nuru, unaona mambo ambayo hukuyaona hapo awali.
Ambao ni ushuhuda wenu nyote. Haki. Kila mtu katika huduma yetu anasema, tazama, nilikuwa nimeongoka kwa miaka 18, nilikuwa nimeongoka kwa miaka 20, nilikuwa na umri wa miaka 30, nilikuwa na miaka 15 na sikuwahi kuona hilo. Umma. Kwa sababu tunafundisha watu siri. Na siri. Ndiyo maana Paulo anaita fumbo. Tuanze. Huo ulikuwa uhakiki kutoka awali. Ujumbe. Hebu tuanze sasa katika Waefeso 6:19. Paulo anasema tumuombe. Vema, katika mstari wa 18 inasema 6:18, wote wapo. Ndiyo asemayo, mkisali kila wakati kwa sala zote na maombi katika Roho, na mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Na kwa ajili yangu, angalia, Paulo anasema niombeeni. Kwa madhumuni gani? Angalia. Ili nikifungua kinywa changu nipewe neno la kutangaza kwa ujasiri nini? Siri ya Injili. Kwa hiyo Injili ni nini? Sasa kwa nini watu wanatuita na hawatuelewi? Kwa sababu ni fumbo, na fumbo ni jambo lililofichwa kutoka kwa akili za kibinadamu. Je, wewe ni mmoja wa wale watu wanaosema kwamba sisi ni manabii wa uongo, kwamba kuna wengine huko nje ambao wanasumbua? Hapana, hao ndio wanaofadhaika. Kwa sababu hawaelewi siri. Zaidi ya hayo, nitakuomba wewe na watazamaji wote wa mtandao mniombee, ili Jose Luis de Jes atakapofungua kinywa chake nitapewa neno la kueleza kwa ujasiri. Je, siri ya Injili. Hey, siri ya Injili. Je, unajua ni kiasi gani ningependa wale wanaonisikiliza sasa wangeweza kuelewa siri ya Injili? Naam, hawaelewi. Tazama, inaonekana kwamba masikio yao yamejaa ulinganifu wa kidini, au yamejaa sheria, au yamejaa Musa, sijui wamejaa nini, lakini sio Yesu Kristo. Ya Yesu Kristo sivyo. Wamejaa, lakini si ya Yesu Kristo, kwa sababu inasema hapa kwamba Injili ni siri. Na Paulo anasema, tazama. Paulo peke yake ndiye anayeomba hivi kwa sababu ni Paulo pekee ambaye alifunuliwa hii kwao. Paulo ndiye wa kwanza. Petro hakuielewa, Yohana hakuielewa, Yakobo hakuielewa. Musa. Hakuna mtu alielewa hili. Paulo ndiye wa kwanza ambaye Mungu anamchagua kuonyesha siri ya Injili. Kwa hivyo katika sura ya 3 angalia jinsi anavyosema. Tafadhali. Haya, wale wanaonisikiliza kwenye redio, kwenye televisheni. Tazama, jipendeni. Tafadhali jifanyie upendeleo na uelewe hili. Tazama sura ya 3. Angalia jinsi inavyosema sura ya 3. Habari. Katika mstari wa 2 na kuendelea. Sawa, twende kwenye aya ya kwanza wasije kuhoji kwa nini hakusoma aya ya kwanza hii, kwa sababu ni tatizo. Watu wanafadhaika sana. Unajua ni mji katika machafuko. Ndiyo. Ndiyo, ni watu waliochanganyikiwa, wanataka kutoka kwenye mkanganyiko huo na hawajui jinsi gani. Tazama anavyosema, kwa sababu hii mimi ni Paulo, mimi ni Paulo. Mstari wa kwanza wa Waefeso sura ya 3. Kwa sababu hiyo mimi Paulo, mfungwa wa Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi Wayahudi, watu wa mataifa. Waungwana, hii ni kwa ajili yetu, kwa ajili ya mataifa. Hii si ya Wayahudi, hii ni kwa ajili yetu sisi watu wa mataifa mengine. Anasema. Sasa tazama anachosema, kama umesikia. Ikiwa umesikia. Kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajasikia. Kwa hiyo Paulo nyakati hizo alisema, sijui kama umesikia yaliyonipata. Ikiwa mmesikia juu ya usimamizi wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, kwamba kwa ufunuo huu sio uvuvio. Kumbuka, maandishi yaliongozwa na Roho. Injili inafunuliwa. Injili haijavuviwa. Injili inafunuliwa. Anasema kwamba kwa ufunuo ilitangazwa kwangu nini? Siri, kama nilivyoandika kwa ufupi hapo awali. Tazama, siri ilitangazwa. Petro hakupewa siri ya Injili. Hawakutoa siri hiyo kwa Yohana wala kwa Yakobo wala kwa mtu mwingine yeyote. Paulo, mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza, mimi pekee niliyemfunulia siri ya Injili. Na kisha anasema, ikiwa umesikia. Leo nauliza maelfu, sikilizeni, mmesikia siri ya Injili? Imean, kama umesikia.
Kwa sababu tazama, unazungumza juu ya pepo na wanakuambia, lo, tumesikia jambo hilo. Unazungumza juu ya dhambi, wanakuambia, tumesikia hivyo. Unazungumza huko nje kwa vifijo, unaruka na kusema haleluya, tumesikia hivyo. Lakini unapozungumza nao kuhusu siri hiyo, inaonekana hawajasikia hivyo. Kwa sababu kwa hilo, Mungu anapaswa kuangaza macho ya ufahamu. Wanapaswa kuja kwenye ufunuo, wanapaswa kuja kwa kufedheheshwa kwa Paulo. Kwa sababu Paulo ndiye pekee. Yeye ndiye wa kwanza. Naam, tazama. Anasema, jamani, mmesikia kuhusu kilichonipata? Hakika walikuwa wamesikia habari hizo kutoka kwa Anania ambaye alianguka njiani kuelekea Damasko. Na kisha anasema kwamba alikuwa na ufunuo na alichukuliwa hadi paradiso, hadi mbingu ya tatu. Hamkuwahi kumsikia Petro akisema juu ya mbingu ya tatu. Wala kutoka peponi. Yohana hakwenda peponi, wala Petro. Yohana alikokwenda ni kwenye kisiwa cha Patmo na malaika alimchanganya huko. Lakini Paulo alikwenda paradiso na siri ya Injili ilitangazwa kwake. Amina. Kwa jina lako. Haya, hiyo ndiyo siri ya Injili. Haya, na angalia jinsi aya ya 4 inavyosema. Inasema, kusoma. Mkisoma mpate kuelewa ujuzi wangu ulivyo katika siri ya Kristo. Siri ambayo katika vizazi vingine haikujulishwa wanadamu, kama ilivyofunuliwa kwa mitume na manabii wake watakatifu katika Roho. Vipi kuhusu Wayahudi? Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja na viungo vya mwili mmoja na washiriki wa ahadi iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili, ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo zaidi wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kutangaza kati ya watu wa mataifa habari njema ya utajiri wake Kristo usiopimika. Hey, darasa gani? Haya, hiyo siyo Injili waliompa Petro au mitume. Injili ya tohara haisemi juu ya utajiri usiochunguzika. Paulo pekee walimweleza siri ya Injili. Mpango wa siri wa Mungu kama toleo linavyosema. Angalia jinsi mstari wa 9 unavyosema. Na kufafanua kwa kila mtu ni nini kipindi cha siri iliyofichwa kwa karne nyingi katika Mungu ambaye aliumba vitu vyote. Ina maana kwamba siri hii ilikuwa imefichwa. Na Mwenyezi Mungu hakumteremshia Musa, wala hakumteremshia manabii, wala hakumteremshia mitume, wala hakumteremshia yeyote. Subiri. Huyo Paulo. Kufikia. Mungu huchagua wanaume. Na yule ambaye alikuwa amemchagua tangu awali kwa ajili hiyo ni Paulo. Kama alivyomchagua Yeremia. Kwa Yeremia anasema, tazama Yeremia, kabla hujazaliwa nalikuchagua kuwa nabii wa mataifa. Sasa katika kesi hii alimchagua mtume Paulo kwa kazi hii. Tazama, ni muhimu sana, Injili ya Paulo ndiyo pekee inayokupa kuingia mbinguni. Kwa ufalme wa mbinguni. Angalia jinsi kitabu kinachofuata kinavyosema, afadhali utoke wa Filipi hadi wa Kolosai sura ya kwanza. Angalia Injili ya Paulo inafanya nini. Sura ya kwanza aya 13. Mstari wa 13 unasema, ambayo imetuweka huru kutoka kwa nguvu za giza. Je, utatuweka huru? Ametuweka huru kutoka kwa nguvu za giza na kutuhamisha hadi ufalme wa nani? Kwa ufalme wa mbinguni. Utatuhamisha au umeshatuhamisha? Alituchochea kwa sababu siri ya Injili ni ufalme wa mwana wake mpendwa. Unapoifahamu hiyo siri ya Kristo, ile siri ya kuamuliwa tangu asili ya uchaguzi, kwamba tulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hapo ndipo ufalme wa mwanawe mpendwa unaposonga. Naye anasema amekwisha kuwakomboa kutoka katika nguvu za giza na kuwahamisha na kuwaingiza katika ufalme wa mwana mpendwa wake. Leo unaona kuwa watu wanaendelea kujikomboa. Hawajakombolewa kutoka kwa nguvu za giza. Siku zote wanafunga na wanaona pepo na daima wanaona ngome karibu nao na daima wanakemea shetani.
Ninakemea, ninakufunga, ninakufunga, ninakufungua. Unajua huwa wanafunga, wanafunga, wanafungua na hawaishi kujikomboa. Paulo anasema hapa kwamba injili hii ilikuweka huru na kukuhamisha kwa ufalme. Sasa je, pepo na mambo kama hayo wanaweza kuingia katika ufalme? Halo, hapana. Hiyo ni serikali yenye nguvu. Kisha pia anasema kwamba injili hii. Hebu tuende kwa Waefeso tena. Injili hii sura ya 2. Katika mstari wa 8 inasema kwamba injili hii inakuokoa, na angalia jinsi inavyokuokoa. Inasema, kwa sababu mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo. Katika injili hii hakuna matendo, huwezi kuleta matendo. Hapa huwezi kuleta saumu au aina yoyote ya dhabihu. Anasema si kwa matendo, ili mtu yeyote asijisifu. Je, unajua shida ni nini na kazi? Wacha watu watukuze huzaa utukufu wa kibinafsi. Mimi nilifunga na wewe hujafunga. Nilifanya juhudi, nililipa bei na wewe. Kazi hazifai hapa. Ninasema katika fumbo la Injili matendo hayafai. Na unaona kwamba Yakobo. Ona kwamba Yakobo hakuelewa Injili ya Paulo. Yakobo anasema nini? Mnaona kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani pekee, bali na kwa matendo ya sheria. Huyo ni Yakobo. Lakini anapofika kwa Pablo, Paulo anamwambia Yakobo sivyo ilivyo. Ulikosea Yakobo. Hapa sio kwa kazi. Mwanadamu anahesabiwa haki bila matendo ya sheria, kwa sababu ni injili mbili, injili ambayo Yakobo, Petro na Yohana walikuwa nayo. Ilikuwa injili ya matendo. Lakini katika injili ya Paulo kazi hazikufaa, zimetengwa. Kwa maana palipo na kazi pana kujisifu. Kuna majigambo ya kibinafsi. Kwa hiyo aya hii pia ni muhimu sana. Waefeso sura ya kwanza pale pale. Angalia inavyosema katika injili hii. Unapoamini. Mstari wa 13, angalia jinsi inavyosema, ndani yake nanyi pia mkisikia. 1:13. Waefeso 1:13. Pia ndani yake ninyi mmelisikia neno la kweli. Neno la ukweli ni nini? Injili ya wokovu wako, na baada ya kuiamini ulitiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Ona kwamba unapoamini siri ya Injili unatiwa muhuri. Sio unaponena kwa lugha. Unajua, mfumo unafundisha hivyo kwa sababu Paulo alikuwa hajafika. Mfumo unafundisha kwamba unaponena kwa lugha, huo ndio muhuri wa ahadi ya Roho. Sasa Paulo anabainisha kuwa muhuri wa Roho Mtakatifu ni pale unapoamini katika Injili inayofundisha neema. Inamaanisha, ndugu, kwamba kuna Wakristo huko nje ambao wako haijafungwa. Wao si halisi. Leo kila mahali kuna Ukristo mwingi, lakini sio wa kweli. Kwa sababu wanachanganya Injili mbili na huo sio uhalisi. Unajua hilo? Hati yoyote hapa Marekani ikiwa haijatangazwa sio halali. Ukiipeleka katika nchi yako, je, inaarifiwa? Hapana. Naam, haifanyi kazi. Lakini tazama, Bwana, angalia. Haina maana ikiwa haijatangazwa. Na basi leo kuna Wakristo wengi ambao hawajatiwa muhuri kwa sababu hawajaamini. Tazama inavyosema hapa. Angalia mstari wa 13 na turudie jambo hilo. Nanyi pia ndani yake mmelisikia neno la kweli, Injili ya wokovu wenu, ambayo ni kutokutahiriwa. Anasema, na kwa kuwa mmemwamini, mlitiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Inamaanisha, ndugu, kwamba kuna Wakristo wengi huko nje bila mwelekeo, bila muhuri. Ni hati bila notarized. Na unawasikia wakisema haleluya. Wanasema Mungu akubariki, Mungu akulinde, baraka. Hawasemi heri, maana wangetiwa muhuri wangesema heri. Lo, na kama wangetiwa muhuri wangeniamini, wangesema amina, hiyo ndiyo kweli. Lakini kwa nini usiamini katika hili Injili? Tazama, nao wanamsifu Mungu. Kwa hivyo wanaamini kwamba nguvu za Roho Mtakatifu ni uzoefu wa charismatic. Na wanaamini kuwa kadiri wanavyopiga kelele na kusifu, Wanaonyesha furaha kubwa. Wanaamini huo ni uamsho, lakini Biblia inasema kwamba uweza wa Mungu ni Injili. Je, si kweli? Je, unasema nguvu ya Mungu ni nini? Anasema Injili ni nini? Sasa Roho Takatifu, nguvu za Roho Takatifu. Njia inayotumia nguvu za Roho Mtakatifu ni Injili, ujuzi wa Injili. Uweza wa Mungu sio uzoefu wa mvuto unaposema haleluya, haleluya, nitie muhuri, nitie muhuri. O utukufu! Hiyo si nguvu ya Roho Takatifu, hiyo ni sifa na kuelekezwa vibaya. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni pale unaposikia Injili ya Paulo na kuiamini, na unapoiamini ndipo tunajua kwamba umetiwa muhuri. Kwa mfano, katika huduma ya kukua katika neema, nyote mmetiwa muhuri na Roho Mtakatifu kwa sababu mmeamini Injili ya Paulo. Huo ndio uthibitisho ndugu. Ushahidi ni pale unaposema, tazama mimi ni mteule, kwa toleo moja alinifanya mkamilifu milele, nimeacha misingi ya mafundisho ya Kristo, niko huru kutoka kwa nguvu za shetani, shetani aliharibiwa, dhambi ilichukuliwa. Hiyo ndiyo Injili. Ninapomsikiliza mhubiri, ndani ya dakika 5 ninatambua kwamba hana muhuri. Yeye ni Mkristo wa uongo. Hazina muhuri. Ni kama unapoendesha gari na wakaangalia nambari yako ya simu na hailingani na nambari zilizo chini ya gari. Hiyo gari inaibiwa. Ndivyo wanavyoenda. Tazama, waumini wa kila aina wanaenda bila muhuri, wanaenda bila hatimiliki. Haya ni yatima. Wao ni haramu. Wasio halali. Haramu hizo ni za haramu. Ili uweze kuwa wa kweli ni lazima uwe umeamini katika Injili ya Paulo. Unaposema heri, angalia yeye ni muhuri. Tunawajua kwa lugha. Haki. Unatambua watu wanatoka wapi kwa jinsi wanavyozungumza. Anasema tazama, huyu ni Mkolombia, huyu ni Mpuerto Rican, huyu ni jinsi anavyozungumza. Maana ili mpate kujua ya kuwa mmetiwa muhuri, mara mtu akikusalimu ni lazima useme mbarikiwa kwa kila baraka. Malaika katika huduma yako. Usemi Mungu akubariki. Hapana, sio Mungu akubariki ikiwa tayari nimebarikiwa. Kuna njia za kujua wale halisi ni nani, na walio sahihi ni wale wanaoamini Injili ya Paulo. Sasa angalia kile Paulo anasema kuhusu Injili yake, na hii ni muhimu sana. Barua ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 15 aya ya kwanza na ya pili. Anasema, zaidi ya hayo, ndugu zangu, na wahubiri Injili niliyowahubiri. Ni Injili gani ambayo Paulo alihubiri? Yule wa kutotahiriwa. Inasema, yaani, nawaarifu tena ndugu, Injili niliyowahubiri, ambayo pia kama mkilishika sana lile neno nililowahubiri, mnaokolewa; kama sivyo, je, uliamini bure? Halo ndugu, bure. Je, unajua Paulo anasema nini hapa? Angalieni ndugu, nitawaambia kitu. Ukiona muumini huko nje na hajaamini Injili ya kutotahiriwa, kwa Injili ambayo Paulo anahubiri, ameamini bure. Angalia, ni bora hata usiende kanisani, ni bora uende ufukweni Jumapili. Ikiwa haujaiamini Injili ya neema, unapoteza muda wako, maana kwanza hapa inasema isipokuwa katika kipengele cha pili, kwa sababu haujaokolewa kwa kusikia, umeokolewa kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu umechaguliwa na kuchaguliwa, hicho ndicho kipengele cha kwanza cha wokovu. Ulikuwa tayari umeokolewa na kukombolewa kutoka kwa nguvu za giza. Sasa basi kinakuja kipengele hiki cha pili cha wokovu, ukiisikia Injili ya Paulo na kubakisha neno hili, nimeokoka, nimeokolewa na nini? Kwa sababu unaanza kutawala maishani. Kisha umeokolewa. Sasa ikiwa hamlihifadhi neno la Injili ya Paulo, mliamini bure. Ni kupoteza muda. Umewaona hao waumini huko nje wanaopiga kelele haleluya na kumkemea shetani? Huko ni kuamini bure. Kwa sababu wanaitumia hivi kwa miaka 15 au 20 na hawajifunzi chochote. Wanaamini bure kulingana na vile Mtume Paulo asemavyo. Hivi ndivyo asemavyo mtume wangu.
Mtume Paulo anasema, tazama, ninawahubiri ninyi injili ya wasiotahiriwa. Nawahubiri ninyi injili ambayo Kristo alinifunulia katika paradiso, ikiwa hamwamini injili hii. Wala msisimame mliamini bure. Kwa mfano, nilikuwa katika kanisa la Pentekoste miaka 18, miaka 18 bure. Kukataa karibu kila kitu, kwa sababu fikiria. Kukataa karibu kila kitu. Kwa sababu mtu anakataa maongozi yote ya injili ya neema. Siri ya injili ya Kristo inakanushwa karibu sehemu zake zote. Ndiyo maana Paulo alimwambia Petro. Anasema, tazama, mimi Paulo nawaambia ya kwamba mkitahiriwa, Kristo hatawafaidia neno. Ikiwa mmetahiriwa, mliamini bure, Kristo hana faida kwenu hata kidogo. Ukishika sheria, Kristo hakufaidii kitu. Ikiwa hautaingia katika injili ambayo Paulo aliandika, Kristo hakufaidika hata kidogo. Ukitumia muda wako kufunga na kumkemea shetani, Kristo alipokuja kumwangamiza shetani, halafu unatumia muda wako kumkemea shetani. Kwa hiyo tumebakiwa na nini? Lakini kama nilimwangamiza na wewe bado unamkemea. Ikiwa unaitumia katika ubatizo, ikiwa unaitumia katika sherehe, Kristo hakufaidika hata kidogo. Je, huoni kwamba wewe ndiye unayeleta wokovu wako? Unajihusisha na matendo, unajihusisha na dini, lakini hauhusiki na ujuzi wa siri ya Injili ya Yesu Kristo, unaamini bure. Zaidi ya hayo, angalia mstari wa 4 unasema nini? Mlijitenga na Kristo. Ndiyo jinsi wanavyotembea, wamejitenga bila muhuri, sio kweli? Mmejitenga na Kristo, ninyi mnaohesabiwa haki kwa sheria ya neema nini? Ni watu wangapi wanaoitunza Sabato? Ni watu wangapi wanatumia muda wao kusikiliza Agano la Kale na kuzingatia taratibu za kidini? Vema, wanajitenga na Kristo. Ili uunganishwe na Yesu Kristo, jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kuhusika. Tazama, kutoka Warumi hadi Waebrania. Ni lazima ujifunze vitabu hivyo 14, ule barua hizo za Paulo ili Injili, siri ya Injili ikuteketeze. Kukuumba, kumfanya Kristo ndani yako. Ona kwamba Paulo ilimbidi kuwaambia Wagalatia, tazama, nimekuwa adui yenu kwa sababu ya kuwaambia ukweli. Paulo akawa adui wa Wagalatia kwa sababu wale mitume 11 walipita hapo na kuharibu kutaniko hilo. Na Pablo ilibidi apitie huko. Hapo katika Wagalatia sura ya 4, angalia inavyosema. 4. Kifungu cha 16. Na unajua kwamba sura ya pili inazungumzia mwenendo wa mitume, sura ya tatu inazungumzia juu ya wao kurudi na kuacha imani, na katika sura ya 4 mstari wa 16 inasema, je, angalia ndugu, nimefanya maadui wa watu wengi hapa Miami kwa sababu nasema ukweli. Na tazama jinsi Paulo anavyosema. Anasema mitume. Angalia, anasema wana bidii kwa ajili yenu. Mitume ndio walikuwa na bidii kwa sababu walikwenda huko ili kuhuisha jumuiya hii. Anasema wana wivu kwa ajili yenu, lakini si kwa wema, bali wanataka kuwatenganisha na sisi ili muwaone wivu. Ni vizuri kuwa na bidii katika kutenda mema siku zote na si wakati niwapo pamoja nanyi tu. Watoto wangu wadogo ambao ninateseka tena kwa ajili yao mpaka Kristo aumbike ndani yenu, ningependa kuwa pamoja nanyi sasa hivi na kubadilisha sauti yangu, kwa kuwa ninatatanishwa nanyi. Je, unajua kwa nini Paulo anasema ningependa kuwa nanyi? Kwa sababu Paulo ndiye alianzisha kanisa hili, alilianzisha kwa sababu ya ugonjwa wa macho aliokuwa nao hapo mwanzo, na hakuweza kupanda merikebu, akabaki pale na kuunda kusanyiko hili, lakini Petro na mitume wakapita. Ndipo Petro, Yohana na Yakobo wakaja, akaanza kuwaambia, tazama, jihadharini na Paulo, kwa maana anafundisha mafundisho ya uongo. Kuwa makini naye. Na kisha Paulo anasema, ninapitia tena utungu wa kuzaa, baada ya kukuzaa sasa sina budi kupitia tena kwa ajili yako. Ni nani aliyekuvutia kutotii ukweli? Katika sura ya 3 aya ya 1 angalia jinsi inavyosema. Anasema, enyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewavutia msitii kweli, ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu kwamba amesulibiwa? Kwa sababu mitume walizungumza juu ya Yesu wa Nazareti.
Na kisha anawaambia hapana, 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 Yesu Kristo amekwisha kufa, hatuna tena kumjua kwa jinsi ya mwili, sasa ni baada ya msalaba ndipo kuna ushindi. Lakini mitume walipendezwa na kanisa hili. Wakamsumbua. Na Paulo ilimbidi kurudi kule na kuwaambia, je, nimekuwa adui yenu? Je, unajua jinsi Paulo alivyosema hivyo? Kwa maneno mengine, hapo awali ungetoa macho yako kwa ajili yangu na sasa mimi ni adui yako. Haya ndiyo yanayonitokea katika sehemu nyingi ninazotembelea. Wananiona adui, je, wanakuona wewe pia adui? Lakini kwa nini? Kwa sababu unasema ukweli. Angalia hapa Miami, kila mtu ananiona sana. Sio kila mtu, kwa sababu wengi tayari wameamini, maelfu wameamini, lakini wananiona kama adui. Unasikia watu wakitutajia wanasema kuwa makini ndugu, kuna mtu anaongea maneno ya ajabu. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wana shida. Wanavutiwa. Kuna toleo linasema, nani alikuroga? Kwa Kiingereza inasema, who bewitched you? Nani alikuroga? Ni nani aliyekuroga ili kuyatoa macho yako kwa Kristo mfufuka na kuyaweka kwa Yesu wa Nazareti? Kwa hiyo inasema, tazama jinsi inavyosema katika mstari wa pili, hili ndilo ninalotaka kujua juu yenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kwa imani? Wewe ni mjinga sana. Haya, aliwaita wapumbavu. Wewe ni mjinga sana. Baada ya kuanza na Roho, je, sasa mtamaliza na mwili? Ndugu, rudi kwa Injili ya mitume ni kurudia mwili. Kwenda kwa Injili ya Paulo ni kwenda kwa Roho. Ndiyo maana anawaambia, je, mnataka kurudia mwili kwa kushika sheria, kwa mifungo, kwa taratibu za ibada, kutendewa vibaya kwa mwili? Je, wanarudi kwenye nyama? Au mnataka kumwendea mtu wa ndani kwa ajili ya Roho ambayo ni Injili ninayoihubiri? Wewe ni mjinga sana. Aliwaita wapumbavu. Kuna toleo linasema ni wajinga kiasi hicho. Jambo ni kwamba wale ambao wanabadilisha lugha wanaona kijinga kama neno kali sana. Ni kama mstari, mtu wa asili haelewi mambo ya roho. Katika toleo la zamani inasema mtu wa mnyama. Paulo anawaita wanyama. Na kisha katika toleo lingine anasema wewe ni mjinga kiasi hicho. Je, wewe ni mjinga kiasi kwamba utakubali kudanganywa na mitume? Je, hamjui kwamba walichonacho watu hawa ni injili ya sheria na mwili? Hivyo ndivyo Paulo anajaribu kukuambia hapa. Namaanisha ikiwa wewe ni mjuzi mzuri na unaelewa muktadha. Ili kutoleta kisingizio na kuchukua fundisho mahali pake, niko katika sura ya 3. Lakini katika sura ya pili anakuambia ni akina nani waliokuwa wakisumbuka ambao walikuwa mitume. Katika sura zote hizo 5 futa namba 1, 2, 3, 4 na uisome barua yote ili uone kwamba Paulo anawazungumzia mitume wanahusika kulivuruga kanisa hili. Mitume Petro hasa kiongozi wa waasi na Yakobo ndio waliowasumbua ndugu hawa, na ikiwa waliwasumbua ndugu hawa, walisumbua mtu yeyote. Hao ndio waliovuruga kazi yote ya Paulo, mitume wakaiharibu kazi yote ambayo Paulo alifanya vema. Akaaga na kusema, ndugu zangu, kila mtu ameniacha, hawa ni mitume. Ujambo. Wameathiri sana eneo hili lote hapa katika eneo la Yerusalemu. Kwamba wameharibu kazi yangu, nimefanya kazi bure. Nimefanya kazi bure. Kila mtu aliniacha. Nini zaidi baada ya kuondoka kwangu? Baada ya kuondoka kwangu, mitume wanaenda kuwapunguza utumwani. Katika Matendo 20:28 inasema, baada ya kuondoka kwangu hakutakuwa na neema tena, singeweza, nilijaribu, lakini mitume walidumu katika injili ya tohara. Wanahubiri Yesu mwingine. Ndivyo asemavyo. Anasema wanawahubiri ninyi roho nyingine, injili nyingine, Yesu mwingine, nanyi mwaistahimili, wala mimi si mdogo kuliko hao mitume. Kwamba wanawahubiri ninyi Yesu mwingine. Anasema hivi katika barua ya pili kwa Wakorintho 11:4. Tuitazame na tumalizane nayo. Kurasa kadhaa nyuma. Waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 11. Ili waweze kuona kazi ya mitume hawa. Paulo aliwaita mitume walaghai. Angalia jinsi inavyosema waraka wa pili kwa Wakorintho 11 mstari wa 4, kwa sababu mtu akija akimhubiri Yesu mwingine.
Je, kulikuwa na Yesu mwingine? Hakika Yesu wa Nazareti na Yesu aliyefufuka. Ndiyo maana Paulo anamuita Yesu mwingine kwa sababu Yesu anazungumza katika siku za mwili wake na Yesu baada ya kufufuliwa. Hayo ni madhihirisho mawili. Anasema kwa sababu mtu akija akihubiri Yesu mwingine kuliko yule tuliyewahubiri, au mkipokea roho nyingine kuliko hiyo mlioipokea, au injili nyingine isipokuwa hiyo mlioikubali, mnastahimili vema. Na mstari wa 5 unasema, na nadhani kwamba sijawa duni kwa mitume hao wakuu. Kwa maneno mengine, wale mitume wakuu walimhubiri Yesu yule mwingine. Tunazungumza na ushahidi. Kila tunachosema kimeandikwa. Paulo aliwaita katika mstari wa 13 kwa sababu hawa ni mitume wa uongo, watenda kazi walaghai wanaojifanya kuwa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo si ajabu watumishi wake nao wakijigeuza wawe wahudumu wa haki, ambaye mwisho wake utakuwa sawasawa na kazi zake. Paulo alikuwa na nguvu pamoja na mitume, mwenye nguvu sana, na ninyi mnapaswa kuwa hodari pia. Kwa sababu hapo ndipo ilipo siri ya uovu. Na hilo ndilo tunalopigana nalo. Ndiyo maana kanisa linavurugwa. Huoni kwamba wanasoma Agano Jipya na wanaamini kwamba mitume hao ni wema? Walikuwa wazuri kabla ya msalaba, baada ya msalaba ni dawa iliyoisha muda wake. Muda wake umeisha. Utume wa mitume uliisha Kristo alipofufuka na kuanza utume mpya. Siri ya Injili ya Kristo kwa ajili ya kanisa zima la Yesu Kristo. Mmebarikiwa.